Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.
Ah, jamani mweusi, jamani mweusi kinyama.
Mweusi kwelikweli, yani The Prince, The Prince anatisha, sikwambii uongo, anatisha.
Mweusi mshikaji.
Anatisha. Sasa hata sabuni inaonekana anatumia sabuni mbovu, anatumia mafuta mabovu. Tumia sabuni nzuri, tumia mafuta mazuri, then ung'ae upendeze. Na kitu kingine kwamba kwa sababu ikapotea kwenye Bongo Flava, na hiyo nayo inachangia.
We.
Kwa sababu ni kwamba hana fedha nzuri ya kuweza kununua mafuta ya bei kubwa, sabuni ya bei kubwa.
We. Ya kung'alisha.
Kwa hivyo sasa kama wewe unamzungumza Alikiba vibaya, ndo unazidi kufeli.
Unazidi kuwa mweusi.
Ya, unazidi kuwa mweusi na unakuwa black kweli kweli, unakuwa kama Nigeria, mweusi ti. Sasa anaulizwa habari za Alikiba, hataki kuongea, anambia mimi sitaki kuzungumza habari za Alikiba bwana. Mimi nishaondoka kwa Alikiba, siwezi kuzungumza habari za Alikiba. Sasa maana yake ni dharau sasa.
Jeuri hiyo.
Hiyo ni dharau na jeuri. Dharau na jeuri. Sasa ndio vitu ambavyo sisi ambao tunawaangalia, sisi ambao tunawafuatilia, sisi ambao tunataka kujua kwamba tunataka kuona kwamba mtu amesimama wapi na mtu yukoje.
Kidogo anajifanya katoboa, kumbe bado.
Ah, bado kabisa. Sasa mbona alipotea kabisa, hakuna aliyekuwa anamjua. Hakuna aliyekuwa, kila mtu tulimsahau kwanza sisi. Alikiba alikuwa naye kwa mambo mazuri na alimsimamia vitu vingi sana. Vitu vingi sana alimsimamia. Alimtangaza, akaweka mtaji mkubwa Kwenye game.
kwenye game.
Sawa, amelipia pesa nyingi sana kwenye mziki wake ule. Kwenye nyimbo zake alizozitoa Baraka. Baraka katoa nyimbo kali, nyimbo alizokuwa anatoa zilikuwa kali alipokuwa kwa Alikiba. Sasa akija kuzungumza kwamba hataki kumsikiliza Alikiba, wala hataki kumuona Alikiba, na wala hataki kurudia kuimba nyimbo za Alikiba.
Na anasema hampendi kabisa King.
Ni kukosa discipline, ni kukosa discipline. Ukweli sikwambii uongo yani. Ni kukosa discipline yani. Lazima amrespect mtu ambaye alimwezesha, mtu ambaye alimtangaza, mtu ambaye alimuwekeza fedha nyingi.
Kwamba dogo pita humu.
Dogo pita humu, na malipo analipa yeye, anamlipia vitu vya hapa na pale yani. Yaani kitu ambacho anashangaza, ametushangaza sana. Sisi tunamsikiliza tu.
Lakini dogo inasemekana akasema ukweli kwamba hamkubali na mpende kabisa mzee wa hiyo.
Sasa hamkubali Alikiba, anataka kumpenda nani? Anataka kumkubali nani ambaye aliyomwezesha? Au ndo kapata mtu mwingine mpya ambaye hawezi kumzungumzia Alikiba vizuri? Alikiba lazima arudi nyuma amzungumzie vizuri kwa yale aliyomfanyia. Alimfanyia mambo mazuri na mambo makali kwenye Bongo Flava. Nyimbo nzuri alizozitoa akiwa kwa Alikiba, zilikuwa ziko vizuri na zilisimama. Unaona? Mpaka leo mtu ukisema kwamba uisikilize ile nyimbo unaisikiliza vizuri. Sasa anakaa anazungumza kwamba mimi sitaki kumsikiliza Alikiba na wala sitaki kumuona. Yaani mimi sitaki kuongeza chochote yani. Sasa huo ni utu. Huo sio utu. Mtu akikufanyia mambo mazuri, jaribu kuzungumza yale mazuri aliyofanya na yale ambayo unaweza kwamba ni machache, machache yanakuwa ni mambo madogo tu ambayo ni kwamba anasema bana rekebisha hivi, unasema kwamba labda anakutesa au anazungumza vibaya. Lakini mimi na hakika kwa jinsi ambavyo The Prince alivyokuwa na Alikiba, Alikiba kamuwezesha vibaya sana. Sababu lile jina, ule umaarufu, Alikiba ndo aliokuwa anapambana ule umaarufu usimame na ukasimama mpaka leo. The Prince sasa kuna mtu ambaye alikuwa anamjua, lakini mpaka leo si bado tunamkumbuka, bado tunamjua. Sasa Alikiba ni mtu mkubwa, Alikiba ni katika Bongo Flava ni watu ambao walisimama vizuri na nyimbo kali ambazo alizokuwa anazitoa The Prince akiwa na Alikiba ndo zimesimama sasa hivi. Sasa kuna nyimbo gani ambayo anatoa ambapo sawa Alikiba ameondoka kwa Alikiba, sasa hatujui kwamba alimuondoa kwa sababu gani, lakini mimi najua ni mambo mengine labda madogo madogo ambayo yametokea. Sawa eh? Sasa The Prince kinachotakiwa amrespect Alikiba, amheshimu Alikiba. Alikiba sio mtu wa kumuona namna gani, wa kumuona wa kawaida, wakati kaingiza fedha nyingi na kamsimamia mambo mengi sana. Sasa sisi tumemshangaa, anasema kwamba mimi sitaki kuzungumzia habari za Alikiba, sitaki kumboost Alikiba, yani azungumze mambo mazuri, hataki kabisa The Prince. Sasa mimi tunashangaa.
Nakumbuka dogo aliimbaga ngoma ya eti nikuvumilie, unakumbuka ile ngoma ile?
Kumbuka eti nikuvumilie, ile ngoma ilikuwa ni kali.
Ngoma ilikuwa kali sana hiyo.
Ngoma ilikuwa vizuri, hata sasa hivi ukitaka kuisikiliza unaisikiliza vizuri, lakini ndio alikuwa kwa Alikiba. Kwa hiyo lazima azungumze mazuri aliyomfanyia Alikiba, ayazungumze hali halisi jinsi ilivyo. Asitaki kuponda ponda kwamba eti Alikiba mimi siwezi kuongelea mambo yake na sitaki kumtaja Alikiba. Kwa nini sasa?
Simpendi mimi.
Eti simpendi mimi Alikiba. Umpendi kwa sababu gani? Unaulizwa kwa sababu gani? Huwezi kuzungumza sababu.
Nilishaachana naye kwenye game huyo, wala sitaki kumsikia.
Sasa kuachana naye kwenye game sio tatizo, lakini mimi najua kwamba Alikiba na The Prince wametoa nyimbo kali na Alikiba kajaribu kumsimamia mambo mengi na kampambania mambo kibao, na tulikuwa tunaona.
Kidogo kasahau mema ya Alikiba.
Sasa hilo ni tatizo la akili. Unajua akili ni nywele, kila mtu ana zake bwana. Sasa hiyo ni akili. Hiyo sio akili ya kusema kwamba hata kama nilikuwa na mzee, labda mzee akanisimamia mambo fulani, sawa, then umesimama sehemu hiyo unasema baba bana alinidharau sijui nini, alinipuzia, kuna mambo ambayo hakuniboost na nini. Sasa Alikiba the Prince lazima amuheshimu Alikiba.
We.
Alikiba the best. Alikiba ana wasanii aliokuwa anawasimamia na wote alikuwa anatoa yeye pasi, yani ilikuwa yeye ndio alikuwa anatoa fedha za kuwasimamia. Sawa. Sasa mkikaa mkizungumza kwamba Alikiba bwana, mimi siwezi kuzungumza mambo yake, Alikiba bwana sijafika naye kokote sijui na nini, hilo sio fresh. Ya, lazima uweke akili akilini kwamba akili inakufundisha nini, nazungumza nini, lazima ujue. Sasa The Prince akizungumza kwamba Alikiba hakumwezesha, unafikiri kuna nini? Hataki kumzungumzia hata kidogo.
Wewe Baraka ni miayusho huyu.
Anazingua.
Baraka
Amezingua katika kipande hicho cha kumzungumzia kwamba mimi siwezi kumzungumza Alikiba. Huwezi kumzungumzia Alikiba, unataka kumzungumzia msanii gani ambaye amekuwezesha, ambaye amekupa mafanikio, ambaye amekuonyesha kwamba pita huku, pita huku ili uweze kufanikiwa. Sasa ametoka kwa Alikiba, sasa hivi kimya, hatumsikii.
We.
Juzi kapata
Show.
show juzi ya kubahatisha tu. Kapata show ya kubahatisha.
We.
Ya kubahatisha kwa sababu sasa Baraka mfikiri kapata show ya pesa nyingi.
Baraka.
Anaweza kawa amelipa 500,000, 400,000, 600,000. Yaani anacheza humo, amecheza humo na wamemsaidia kweli kweli yani.
We.
Lakini alipotea kabisa, watu hawamkumbuki kabisa baada ya kuondoka kwa Alikiba.
Na wala hamjui.
Hawamjui, ila amjua nani sasa?
Baraka.
Sasa baada ya kuondoka kwa Alikiba ndo maana kapoteza kabisa kila kitu. Sasa badala amzungumzie Alikiba vizuri kwamba Alikiba anaweza akamuona akasema huyu bwana ni kwa sababu nilikuwa naye miaka mingi na nilikuwa naye muda mrefu, nimchukue tena ili arudi hapa ili niweze kumboost na kumsaidia baadhi ya nyimbo fulani akizitoa. Sasa anakaa anasema mimi siwezi kuzungumza habari za Alikiba. Huwezi kuzungumzia habari za Alikiba, utazidi kufeli.
We.
Achunga kabisa, kwa sababu wale ndio wasanii wakubwa ambao wanaweza kukuboost, wanaweza kukusaidia. Sasa kinachotakiwa azungumze tu kwamba Alikiba kanisaidia 1 2 3 4 5, lazima nizungumze yale mazuri niliyopata kwa Alikiba. Sasa anasema vipi kwa Alikiba ulikokuwa, sio naambia mimi siwezi kuzungumzia kwa Alikiba, mimi kwa Alikiba nishaondoka, siwezi kuzungumza habari za Alikiba. Sasa huoni kama ni upungufu?
We dogo miayusho huyu.
Anazingua, yani ni miayusho kweli kweli yani.
Baraka huyo.
Baraka ni miayusho kweli kweli yani.
The Prince.
Sasa The Prince alikuwa atakiwa amheshimu Diamond, amheshimu Alikiba, amheshimu kabisa Alikiba yani. Asilete dharau kwa Alikiba.
Wewe unamuonya kabisa.
Yaani mimi najaribu kumuelekeza. Sawa. Yule mtu aliyekusaidia kwenye Bongo Flava, kwenye mziki, baadhi ya nyimbo, Alikiba ukatoboa na ukajulikana na ukaona ukawa na mafanikio ya hapa na pale, jina likawa kubwa, basi natakiwa urudi kuzungumza naye.
Unamuelekeza Baraka. Toboa.
Ya ufosi urudi kuzungumza naye kabisa, ikiwezekana urudi tena kwa Alikiba.
Ngoja, umesema arudi tena?
Yani arudi, yani kinachotakiwa apambane, sawa, amzungumzie Alikiba vizuri popote pale atakapokutana na mwandishi wa habari, amzungumzie Alikiba vizuri na hakikishe kwamba anaforce arudi kwa Alikiba, ili mradi tu kwamba ile sasa Bongo Flava zile nyimbo zake zote anazotaka kutoa leo, kesho, kesho kutwa, ili zitoke vizuri, ili Alikiba aweze kumsaidia katika nyimbo hizo na aweze kumtangaza jina kubwa, kwa sababu mimi na hakika kabisa Alikiba anaweza kumsaidia kama alivyokuwa anamsaidia kipindi kile. Sasa kwa sasa hivi kama anaponda kwamba mimi siwezi kuzungumzia habari za Alikiba kwa sababu kuna 1 2 3, mimi siwezi kuzungumzia, sitaki kuongea, yani usitaki kuongea, hutaki kuongea kwa nini? Kwani hakuna mazuri ambayo uliyapata pale? Kuna nyimbo kibao ambazo ulizitoa, ambazo nyimbo zile ulipokuwa pale kwa Alikiba zilitoka vizuri na zikawa zina move, watu kibao wakawa wanasikiliza nini, wanamuona Alikiba pale. Sasa unapozungumza kwamba Alikiba mimi siwezi kukaa nikazungumzia habari za Alikiba sijui na nini, au Unafanya mistake ambayo sio, yani Unafeli, yani tukisema ni utoto sawa, lakini ushakuwa katika ukubwa, kwa hiyo inatakiwa vitu vingine ambavyo unavyotaka kuvifanya uvifanye kwa hali ambayo unaijua kabisa kwamba hivi ninavyozungumza nazungumzia, lakini manufaa yapo.
Utoto.
Sasa The Prince azungumze kwamba mimi bana siwezi kuzungumza habari za Alikiba. Anamaanisha nini sasa? Anamaanisha analeta dharau sasa.
Baraka, rudi kwa Alikiba.
Yaani kinachotakiwa angepambana kwa swala la kumzungumza Alikiba vizuri ili Alikiba aweze kumuokota tena arudi kwa Alikiba fresh kabisa bila matatizo yoyote. Sasa kama atakuwa anamponda Alikiba, atakuwa hawezi kurudi kwa Alikiba na wala kwa msanii yoyote, kwa sababu tayari ni kama inaonekana kwamba anamzungumza Alikiba vibaya. Sawa. Hivi kuna msanii mwingine mkubwa atakayemchukua kwa sababu alikuwa naye kipindi fulani akaondoka pale.
Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira.
Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.